Rafiki yangu, wewe sio tu una akili, ila akili yako ina nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa na mambo ya ajabu kama itatumika vizuri. Kwenye hii episode naenda kuzungumzia nguvu ya akili yako. Ni kwa jinsi gani unaweza ukaitumia akili yako kusolve mambo makubwa na kufanikiwa kwa kutumia akili yako. Kwanza lazima uelewe, tatizo kubwa kwa watu wengi sio upungufu wa akili. Kinachowasumbua watu wengi sio kukosa akili, ila ni kuitumia akili yao vizuri. Watu wengi hawajapungukiwa akili, ila wamepungukiwa namna ya kuweza kuitumia akili vizuri. Tunaposema kwamba fulani ana akili nyingi, fulani ana uwezo mkubwa kuliko wengine, sio kwamba yule ambaye tunamzungumzia ana uwezo mkubwa kuliko watu wengine au ana akili nyingi kuliko watu wengine, ila amefanikiwa kujua namna sahihi ya kuweza kutap kwenye uwezo wake na kuutumia kupata matokeo makubwa. At its best, akili ya mwanadamu sio kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Ndio maana mara zote unapokuwa unaitumia akili yako kama ambavyo shuleni walikufundisha kwamba unasoma vitu na vikalili afu unaenda kuulizwa kwenye mtihani, unatema vile vitu ambavyo umekaririshwa, unakuwa unakosea kuitumia akili yako, kwa sababu akili at its best sio kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Akili ni kwa ajili ya kutafuta namna, kuchakata taarifa, kutafuta namna ya kusolve mambo kutokea kwenye vitu ambavyo inavijua. Kwa hiyo unatakiwa kutumia jumla ya taarifa ulizonazo, jumla ya exposure ambayo umefanikiwa kuipata kwenye maisha, kuanzia hapo kutafuta namna ya kudeal na mambo yako. Unapokutana na tatizo, hautakiwi kutafuta namna ambavyo ulizisikia watu wakasolve hilo tatizo, ila unatakiwa kutumia jumla ya taarifa zote ulizonazo, jumla ya exposure yote, kuanza kujiuliza maswali sahihi: ni kwa namna gani unaweza ukasolve hiyo issue, ni kwa namna gani unaweza ukaongeza kipato, ni kwa namna gani unaweza ukaongeza ujasiri, ni kwa namna gani unaweza ukafanya biashara yenye kufanikiwa. Kwa hiyo akili sio kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Kazi ya kwanza na kazi sahihi ya akili ni kwa ajili ya kuchakata taarifa, kusolve issues na kutafuta namna za kuweza kudeal na mambo makubwa. Hebu fikiria hii kitu. Toka dunia ilipoumbwa mpaka hapa tulipofika leo, toka zama za mawe, unaposoma historia wanasema binadamu wa kwanza walikuwa wanaishi kwenye mapango, hawakuwa na nyumba, walikuwa wanaokota chakula, kufikia mpaka zama za moto, watu wakaanza kupika, tukaenda tukaja kwenye mapinduzi ya viwanda. Sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia na internet. Kote huko ni akili za watu zimekuwa zinatumika kuleta hayo mabadiliko yote. Mungu katika uungu wake wote hajawahi kutengeneza kiti, hajawahi kutengeneza kitanda, hajawahi kuleta formula ya kuweza kutengeneza gari. Mungu alichokifanya, alitoa tunaziita rasilimali, zile raw materials. Aliumba mti, alafu watu wana imagine kutoka kwenye mti wanaweza kutengeneza nini. Mwingine anatengeneza kitanda, mwingine anatengeneza kiti, mwingine anasema huu mti tunaweza tukautumia tukatengeneza karatasi, zile karatasi tukatengeneza pesa. Kwa hiyo toka dunia imeumbwa hadi hapa ilipofikia na kule inakoendelea kwenda, kitu pekee kinachotumika kuiendeleza dunia ni akili za watu. Swali la msingi unalotakiwa kujiuliza, wewe akili yako unaitumia kufanya nini? Akili yako unaitumia kuendeleza nini? Akili yako unaitumia kusolve issue gani? So, nitakupa namna moja ambayo ukiitumia serious utafanikiwa kutap kwenye nguvu ya akili yako. Tumia njia ya maswali. Badala ya kuja na conclusion kama wengi ambavyo wanafanya, kwamba unamwambia anza biashara ambayo ulisema utaanza, najibu sina mtaji. Usijibu sina mtaji. Pale kwenye sehemu kama hiyo ambapo unaona una conclusion ambayo inakuwekea ukomo, jiulize swali, ni kwa namna gani naweza nikapata mtaji ili nifanye biashara ambayo nilisema nitaianza mwaka huu. Unapoambiwa zungumza mbele za watu, Usiseme siwezi au naogopa. No, usitumie conclusion. Jiulize swali kwamba ni kwa namna gani ninaweza nikafanikiwa kuzungumza mbele za watu ikiwa ninaogopa kuzungumza mbele za watu. Utashangaa akili yako inaanza kukupa formula, inaanza kukupa vitu vya kufanya, inaanza kukupa ideas na hatua za kuchukua ili kuweza kufanikisha hilo jambo. Nguvu iliyopo kwenye akili yako ni kuitumia akili yako kusolve issues. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanasayansi na madaktari wa ubongo wanathibitisha kwamba ili kuweza kuassume uwezo wa akili ya mtu wanahitaji kuchukua zile supercomputer ziweze kutengenezwa kwa urefu wa magorofa kama, nafikiri mwalimu wetu alituambia kama 100 hivi, yawe kama 100 hivi, magorofa fulani makubwa sana kama matatu, zile supercomputer, yani ile supercomputer itengenezwe kwa ukubwa huo. Unajua kadiri ambavyo kompyuta inazidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo uwezo wake unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna ile supercomputer, kompyuta fulani kubwa. Sasa zile supercomputer ziwe kubwa kubwa tatu, kubwa sana, ndo anasema at least inaweza ikaanza kufanana na akili ya mtu. Kwa hiyo itumie akili yako kama unavyoitumia Google. Unaenda Google kutafuta taarifa, unauliza Google maswali, iulize akili yako maswali. Unapoingia YouTube kutafuta video, una search kitu fulani, itumie akili yako kusearch hivyo vitu, na nikuhakikishie ndani ya muda mfupi utashangaa ni kwa namna gani unaweza kufanya mambo makubwa, kufanya mambo ya ajabu kwa haraka. Naomba nimalize kwa kukumbusha hii statement ambayo nilianza nayo. Wewe sio tu kwamba una akili, ila akili yako ina nguvu ya kufanya mambo makubwa kwa haraka na kwa ufanisi. Itumie ili iweze kukufanikisha. Thank you so much kwa kunisikiliza. Kwa maelezo mengine ya msingi soma kwenye description ili uweze kujua ni kwa namna gani tunaweza kufanya kazi na kupata mafanikio makubwa ndani ya mwaka 2024. Thank you so much for having me.